Kwenye kitabu cha Kutoka 20:24 anasema Mungu anamwambia Musa, utanifanyia madhabahu ya udongo. Utanifanyia madhabahu ya udongo. Utatengeneza madhabahu kwa kutumia udongo. Halafu utatoa sadaka zako juu yake huo udongo. Ardhi kuna mahali iliambiwa na Mungu, nchi, andika habari za mtu huyu kwamba hatafanikiwa wala hatakuwa na mtoto. Ardhi inaandika ama ardhi inarekodi matukio yote tunayoyafanya. Alimwambia Kaini kwenye Mwanzo 4, damu ya ndugu yako inanililia kutokea kwenye ardhi. Sasa hilo jambo halijafutika na Agano la Kale. Maanake watu wengine wanapenda sana kurahisisha mambo, wasema hayo mambo hayapo. Sasa na mimi nasema hayo mambo yapo, maadamu yako kwenye Biblia yapo. Biblia haiwezi kusema uongo hata siku moja. Kwa hiyo unaweza kukuta maboma mengine zile familia zimekwama, na hata kama watu wanafukia hirizi huwa wanafukia kwenye ardhi. Hata kama mtu ameuawa anafichwa kwenye ardhi. Ardhi inafahamu mambo yetu mengi sana. Ardhi inafahamu vyumba vyote ambavyo dhambi zimefanyika. Ardhi inafahamu maeneo yote ambayo watu wametukanana. Wakati fulani nilikuwa nafanya semina mahali fulani huku Kumeru. Wakati naomba nikasikia rohoni kwamba kuna watu ambao wako kwenye hiyo semina, majina yao yameandikwa, ya familia nzima yameandikwa, yameenda kufukiwa kwenye kaburi la mtu fulani. Sasa wakati naongea, kuna mtu mmoja anasema ikabidi aende kwenye makaburi, akaanza kuangalia, akawa anatumia kijiti kufukua, akakuta kweli kwenye makaburi kuna makaratasi yameandikwa, kukunjua familia yao yote imeandikwa, afu yale majina yamewekwa kwenye lile kaburi la huyo mtu aliyekufa. Kwa hiyo ardhi ina rekodi mambo mengi, ina mambo mengi sana. Hata mahali ambapo labda msichana na mvulana walikutana labda chini ya mwembe, akakuambia kwamba unaelewa, mimi nakupenda, nitakuoa. Okay, wewe unaweza ukasahau, lakini ile ardhi haisahau. Nilimwambia binti mmoja kwamba nenda mpaka pale ambapo huyo mvulana alikuahidi, nenda akasimame pale, shika sadaka yako mkononi, mwambie Bwana Yesu, huyu mvulana aliwahi kuniahidi maeneo haya na hii ardhi ni shahidi, ninaomba unisaidie. Kwa hiyo ardhi ina kumbukumbu lote. Ardhi ndio itakayosema miguu hii imeelekea huku, miguu hii imeelekea huku, na yenyewe itasema wakati anaelekea huko alikuwa anaenda kufanya kitu fulani. Ardhi inakumbuka. Lakini pia ndani ya ardhi hii kumekuwa na magomvi kwenye familia. Baba mkubwa na baba mdogo wanagombana kwenye ardhi hii. Ndio maana Mungu anasema utanifanyia madhabahu ya udongo, madhabahu ya udongo. Halafu anasema utaweka sadaka zako juu yake. Kila mahali nitakapotia ukumbusho wa jina langu. Hapa ndio mahali ambapo pana jina lake. Hapo pengine wanaangalia TV. Hapo ni pub. Hapa pana jina la Bwana, hapo pana pub, pana jina lingine. Na hapo pana jina lingine. Kwa hiyo anasema kila mahali nitakapotia ukumbusho wa jina langu, hapo ndipo nitakapokujilia na kukubarikia. Ukienda kwenye kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 5 mstari wa 17, Naaman akasema, kama sivyo, lakini mtumwa wako na apewe mzigo wa udongo wa bagara wawili, kwa maana mtumwa wako hatatoa tena sadaka ya kuteketezwa wala dhabihu kwa miungu mingine ila kwa Bwana. Kwa hiyo ardhi pia imerekodi tunapoenda kwa miungu wengine, Tunapoenda kutoa sadaka kwenye mizimu na mapepo na nani, ardhi inatambua. Kwa hiyo tunapoenda kuomba hapa ni kwamba kama familia yoyote imekwama, kuna kukwama kiuchumi, kuna kukwama kiroho, kuna kukwama kijamii, kuna kukwama kimwili. Kama kuna familia imekwama, tunataka iondoke hapo ambapo imekwama. Bwana Yesu asifiwe sana. Na utakuta kuna familia nyingine, kwa mfano nienda Old Moshi, vijana wengi wa Old Moshi huwa hawapendi kurudi nyumbani kwao Old Moshi. Inakuwa kama ile ardhi inawafukuza, ardhi inawafukuza. Kadhalika hata huku Arusha unakuta kuna vijana kabisa hawataki kurudi nyumbani. Nyumba ya babake na mamake iko pale, lakini yeye anakaa Arusha. Anaweza akakaa Arusha mjini hata miezi 6, yuko kwa rafiki yake ama yuko nyumbani kwa wazazi wa rafiki yake, anakaa huko na anakaa kabisa, utafikiri kwao. Ukimwambia nenda kwa wazazi, anakuja dakika 2, hawezi kukaa nyumbani pale, ni kama anafukuzwa hivyo afu anaondoka. Sasa tunaenda kuwapatanisha kwa damu ya Yesu na ardhi ya kwao katika jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Na ndio lengo letu kwamba wapatanishwe na ardhi ya kwao. Haitakiwi watu kukimbia nyumbani. Angalia Isaya 61 mstari wa 4. Isaya 61 mstari wa 4 anasema, nao watajenga mahali pakale palipoharibiwa, watapainua mahali palipokuwa ukiwa zamani, watatengeneza miji iliyoharibiwa, mahali palipoachwa kizazi baada ya kizazi. Unaelewa, wakati mwingine sisi wengine, kwa mfano kama mimi, kwa sababu siwezi kutembelea watu wote nyinyi, manake hapo ngoja nisafishe kidogo. Kuna watumishi mbalimbali wanatoa kasoro, labda mtu anatumia maji ama anatumia mafuta ama anatumia fruto. Mara nyingi huwa nawaambia watu, mtu mwenye akili timamu, badala ya kupayuka payuka, unapaswa mfuate mtu ukamuulize, aisee, hebu naomba unieleze ufunuo wa hiki unachokifanya. Hao ndio watu wenye hekima, kama kina Nikodemu anamfuata Yesu usiku. Wengine wote wakasema huyo hajatoka kwa Mungu, huyo na wako mpaka sasa. Nasema hivi, Mungu Baba hahitaji kibali cha askofu ama nabii ama mtume kuwasiliana na mtu mwingine. Narudia tena, Mungu hataomba ruhusa ya askofu, ya mchungaji, ya mwalimu, ya nabii kwamba nimeenda kwa mtu fulani nimemwambia atumie kitu fulani. Wakati Mungu analeta ufunuo wa ubatizo kwa njia ya Yohana Mbatizaji, Mungu hakutafuta kibali kwa mtu yoyote. Aliongea na Yohana akamwelekeza nenda kabatize. Wakati Mungu anaongea na Samueli akiwa mdogo, Mungu hakuomba kibali cha nabii Eli ama cha kuhani Eli. Mungu hahitaji kibali cha kanisa anapoamua kumchagua Yeremia. Yeremia babake alikuwa kuhani, lakini Mungu hakwenda kwa babake Yeremia, alienda kwa Yeremia moja kwa moja. Yeremia, Mungu hahitaji kibali cha Yusufu ili kuweka mimba kwa Mariamu. Hakwenda kumuuliza Yusufu, we Yusufu umetoa hela kwa ajili ya huyo mwanamke, nataka niweke mimba. Hakuomba kibali, aliingiza mimba akamweleza baadaye. Lakini kanisa la Tanzania linasema okay, huyo anatumia mafuta, hatumuelewi babake wa kiroho. Babake wa kiroho ni Mungu. Huyo anatumia chumvi. Alafu unaenda kwenye vyombo vya habari, unamponda mtu kwenye vyombo vya habari, alafu siku Mungu akikutokea akakwambia hicho nimemtuma mimi, utajificha wapi? Kwa hiyo kama huna uhakika na kitu fulani, mfuate huyo mtu, muombe appointment, mwambie mtumishi, na mimi mwenyewe nampenda Yesu sana, nimeona kuna kitu unafanya, naomba unisaidie, hiki kitu kimekaaje? Hao ndio watu wenye akili.
Hujui kitu, kaa kimya. Tatizo la kanisa la Tanzania linajifanya linajua, na hicho kitu linalikwamisha hili kanisa. Na sio kwamba nasema hivyo sikumsikia Yesu, nilimsikia Yesu kabisa akiniambia wanajifanya wanajua, halafu ni wabishi, ndio maana nawaacha hivyo hivyo mlivyo. Halina unyenyekevu. Kila mtu anajua, kila mtu anajua. Na kwa sababu anajua ndio maana utakuta mtu anapanda hewani. Kuna mtu anatumia maji. Sasa sikiliza. Kama kuna mtu anatumia maji, Mungu mwenyewe alitumia maji. Kama mtu anatumia mazao ya mzabibu, Yesu alitumia mazao ya mzabibu. Tena Yesu alisema katika Yohana 15, mimi ndimi mzabibu wa kweli. Kuna dhambi gani kutumia zabibu? Kuna dhambi gani kukamua zabibu na kusema hii ni damu ya Yesu? Mbona Yesu mwenyewe kwani alijikata kwenye mkono? Si alikamua mazao ya mzabibu? Ni muhimu sana watu wakapeleleza undani wa mafunuo walionayo watu. Naweza mimi mwenyewe naweza nikapingana na baadhi ya mafunuo. Yaani kwa mfano leo nimemwombea mgonjwa fulani kwa kumshika kichwani. Sio lazima iwe kila siku namshika mgonjwa kichwani. Natakiwa nimsikilize Roho Mtakatifu, mgonjwa huyu anayeumwa kichwa nimuombeeje, na mgonjwa huyu nimuombeeje, na mgonjwa huyu nimuombeeje. Huyu anayeumwa kichwa naweza nikamshika kichwani. Huyu mwingine anayeumwa kichwa naweza nikamwambia nenda kamuombe radhi baba yako uliyemtukana, kwa sababu ulimtukana baba. Huyu mwingine ninaweza nikasema nenda nyumbani umepona. Kwa hiyo kama naombea, sio lazima eti kwa sababu huwa nawashika watu kichwani basi kila siku kila mahali niwe nashika watu. Au kama natumia maji, haitakiwi kuwa ni kitu endelevu ndio liturujia langu, basi kila siku kila maombi ni maji, kila maombi ni maji. Sio kweli. Kwa hiyo kwa huyu naweza nikatumia maji, kwa huyu nikatumia mafuta, kwa huyu nikatumia chumvi, kwa mwingine nikakaa kimya nisifanye chochote. Haitakiwi nyinyi muweze kunikisia mimi leo nitafanya kitu gani. Hamtakiwi. Lakini sasa tatizo ni pale tunapofanya hivyo vitu vinakuwa liturujia. Sio sawa. Yaani siwezi kusema nyie wote nitumie mafuta. Labda kama tuko kwenye maombi ya mapatano ya muda mrefu ndio tunaweza kufanya hivyo. Na nimewaonyesha mistari ya udongo kwenye Biblia. Na mimi kwangu, kwa mfano, udongo huu, miili ya watu imeumbwa kwa udongo. Miili ya watu imeumbwa kwa udongo. Na watu ushika udongo huu, sema kwamba familia hii, kila mtu anayetoka kwenye eneo ambalo linahusisha familia hii, akiwa Mtwara, akiwa Mbeya, akiwa Mwanza, akiwa mahali popote, ninamvuta kupitia udongo huu. Na ninapomwombea kumfungua, ninamfungua kupitia udongo huu. Na kokote aliko, hata kama amekwama, atakwamuka. Naweza nikafanya hivyo. Hiyo ya kwanza. Ya pili, ningeweza kuja hapa na chupa za maji, haya maji mnayokunywa haya, nikayaombea baadaye. Nakupa mistari hii, Mwanzo 1:1-3. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Roho ya Mungu ikakaa juu ya maji. Roho ya Mungu kwenye maji, Roho ya Mungu kwenye maji, Roho ya Mungu kwenye maji. Haijasema Roho ya Mungu ilikaa juu ya udongo, juu ya maji. Mungu akasema iwe nuru, ikawa nuru. Zaburi 29:3. Zaburi 29:3 inasema hivi: sauti ya Bwana i juu ya maji, Mungu wa utukufu alipiga radi, Bwana yu juu ya maji mengi. Zaburi 29 mstari wa 3. Sauti ya Bwana iko juu ya maji. Kule amesema roho ya Bwana iko juu ya maji. Hapo anasema sauti ya Bwana iko juu ya maji.
Sauti ya Mungu iko juu ya maji. Alafu akasema sauti ya Mungu ina nguvu, sauti ya Mungu ina adhama. Akaendelea kwenye waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 5. Waraka wa pili wa Petro sura ya 3 mstari wa 5 inasema hivi: maana hufumba macho yao wasione neno hili ya kuwa zilikuwako mbingu tangu zamani, na nchi pia imefanyizwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Nchi imeumbwa kutokea kwenye maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Ardhi imeumbwa kutokea kwenye maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Sasa mimi nachukua katoni zangu za maji nakaa nazo nyumbani, ninamuomba Mungu, naomba maji haya yavute roho yako ikae juu, yavute sauti yako ikae juu. Nataka lile boma liumbwe kutokea kwenye maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Namuomba Mungu siku 40, alafu nawapa watu maji. Kuna makosa gani? Kuna wazinzi wangapi makanisani? Kuna wachawi wangapi kanisani? Kwa nini mtu alaumiwe anayetumia maji? Ndio tatizo la kanisa la Tanzania, linahukumu vitu bila kuuliza. TB Joshua anatumia maji, TB Joshua anatumia maji. Na wewe tumia cha kwako, kwani umekatazwa? TB Joshua anatumia maji. Huko Kilimanjaro mbona wanachinja mbuzi kila mwaka? Mbona muwasemi? Wachaga kila mwezi wa 12 wanachinja mbuzi. Kila mwezi wa 12 kwa nini hamsemi? Mamizimu yenu hamyasemi, lakini mnazungumzia mizimu ya watu wengine. Kwa hiyo lazima watu waelewe. Mimi nikitumia maji nimetumia kwenye hiyo mistari na nimekupa hiyo mistari. Sio mimi nimeitunga, nimekuta kwenye Biblia. Nilichoongeza hapo ni maneno, ni maombi. Namwambia Bwana Yesu, haya maji ninayatakasa, yatakapoenda kwenye lile boma yapeleke roho yako, yapeleke na sauti yako. Nataka lile boma liumbwe kwa upya, liwe boma lenye nuru, kwa sababu Mungu alisema iwe nuru. Nataka nuru kwenye lile boma, nakataa hilo giza, nakataa huo umaskini na ufukara. Ninayaombea hayo maji nyumbani kwangu siku 40, nakuja nayagawa. Naambia Bwana, sikiliza, nyinyi hapa mko wengi, mko 3,000. Siwezi kupita kila nyumba naombea, nitakufa, nitachoka. Nyumba 3,000 nitachoka. Kwa hiyo haya maji nawapa, mtakapofika pale nyumbani, nyunyiza kwenye geti, nyunyiza kwenye fensi, nyunyiza kila mahali, mwambie Bwana Yesu, nakushukuru kwa kuwa unalifungua boma langu katika jina la Yesu. Imekwisha, wala sio dhambi. Ndio namna tunavyofanya. Kwa hiyo nimeomba udongo huu kwa sababu kuna watu wengine kwenye maboma hawako hapa, tunataka Mungu Baba akutane nao huko waliko. Ndio maana yake. Tunataka awafungue kiroho, awafungue kiuchumi, awafungue kijamii, awafungue kimwili, na inawezekana. Ngoja nikuonyeshe Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 6 mstari wa 12 pale ni maombi ya Sulemani. Hey, anzia mstari wa kwanza, ngoja nianzie mstari wa 22. Ikiwa mtu amemkosea mwenzake, akitiwa kiapo aapishwe, naye akija na kuapa hapa mbele ya madhabahu yako nyumbani humu, basi usikie mbinguni ukatende ukahukumu. Ikiwa watu wako Israeli, mstari wa 24, wamepigwa mbele ya adui zao kwa sababu wamekukosa wewe, kama wakirejea kwako na kulikiri jina lako, wakikuomba na kukusihi nyumbani humu, basi usikie huko mbinguni ukaisamehe dhambi ya watu wako Israeli na kuwarejeza. Ikiwa mbingu zimefungwa hata hakuna mvua kwa sababu wamekukosa wewe, kama wakiomba wakikabili mahali hapa na kulikiri jina lako na kuiacha dhambi yao uwatesapo, basi usikie huko mbinguni. 28. Ikiwa nchi imeingia njaa na tauni au ukosefu wa mvua au ukungu au nzige au panzi, ikiwa adui wamehusuru katika nchi ya miji yako, na ukiwapo msiba wowote au uwele wowote, yoyote atakayoyaomba na kusihi mtu awaye yote, mtu awaye yote, mtu yoyote, au watu wako Israeli wote pamoja, Watakaojua kila mtu pigo lake mwenyewe na msiba wake mwenyewe, akiinyoshea mikono nyumba hii, basi usikie huko mbinguni. Hata na mgeni naye asiyekuwa mmoja wa watu wako Israeli atakapokuja kutoka nchi iliyo mbali sana kwa ajili ya jina lako kuu na mkono wako ulio hodari na mkono wako ulionyoshwa, hao watakapokuja na kuomba wakielekea nyumba hii, basi usikie. Aliwaombea mpaka wageni. Huyo ni Suleiman. Sasa sikiliza Mungu alichokisema. Mambo ya Nyakati hiyo hiyo sura ya 7 mstari wa 11 na 12. Hivyo Sulemani akaimaliza nyumba ya Bwana na nyumba ya mfalme, na yote aliyomwingia Sulemani moyoni ayafanye nyumbani mwa Bwana na nyumbani mwake mwenyewe akayafanikisha. Bwana akamtokea Sulemani usiku akamwambia, nimesikia ulioyaomba, na mahali hapa nimejichagulia kuwa nyumba ya dhabihu, nikizifunga mbingu isiwe mvua tena, nikiamuru nzige kula nchi, au nikiwapelekea watu wangu tauni, ikiwa watu wangu walioitwa kwa jina langu watajinyenyekesha na kuomba na kulitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Mungu alimjibu. Kwa hiyo tunaomba kwa ajili ya ndugu zetu ambao hawako hapa. Hata kama hao ndugu wamekukatisha tamaa, Mungu sio wa kukata tamaa. Mungu hachoki, akili yake haichunguziki. Wewe unaweza ukachoka, Mungu hachoki. Kazi yako ni nini? Maombi. Taja maombi kwamba Mungu Baba, namleta huyo ndugu yangu, najua ameshindikana machoni pangu, lakini kwako unamweza. Ndio namna ya kuomba. Kwa hiyo hamna kusema si yule ndugu anavuta mabangi, anakula madawa ya kulevya, ameshindikana. Isaya 57. Tunaombea udongo huu na hawa wote. Tunaombea udongo huu na hawa wote wanaohusika kwenye maboma haya, kwamba wamekwama kiuchumi, kwamba wamekwama kwenye nini. Tunamwomba Mungu Baba aingilie kati. Isaya 57 mstari wa 17 mpaka mstari wa 21. Kwa sababu ya uovu wa kutamani kwake naliona hasira, nikampiga, nalificha uso wangu, nikaona ghadhabu, naye akaendelea kwa ukaidi kuifuata njia ya moyo wake mwenyewe. Nimeziona njia zake, nami nitamponya, nitamuongoza pia, nitamrudishia faraja zake, yeye na hao wanaomlilia. Huyu ni ndugu aliyeasi. Kwa hiyo Mungu anasema atamrejeshea kwa sababu ya sisi tunaomlilia, sisi tunaomwombea. Kwa hiyo ndugu na jamaa, naomba msimame tuombe. Tunao udongo hapa, na huu udongo ni ishara. Ombi letu la kwanza, tunaanza na toba. Tunaanza na toba ya kwetu sisi na utakaso, lakini pia tutaomba toba na utakaso kwa ajili ya ardhi ya nyumbani. Tutakuja kuomba ombi la pili, kupatanisha ardhi hii ya nyumbani na mbingu za Mungu. Tunaenda kusafisha maboma kwa damu. Tunapoomba, tunaomba damu ya Yesu iende kwenye maboma yote, iende kwenye maboma yote, lakini iende kwa watu wote wa hilo boma ambao wametawanyika, wako mikoa mbalimbali, wengine wako nje ya nchi. Tunaenda kuomba kwa ajili yao, na hao watu wanamhitaji Yesu, roho ya uamsho. Wanahitaji ajira nzuri, wanahitaji uchumi mzuri, wanahitaji kuoa na kuolewa, wanahitaji afya, wanahitaji uponyaji. Ndio tunaoenda kuomba. Sema, Bwana Yesu, niko mbele yako, wewe ndiwe toba yangu na msamaha wa dhambi zangu. Sema, Bwana Yesu, wewe ndiwe toba yangu na msamaha wa dhambi zangu. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Subiri. Matendo 5:31. Matendo 5:31 inasema hivi: mtu huyo Mungu amemtukuza kwa mkono wake wa kuume, awe mkuu na Mwokozi, awape Waisraeli Na msamaha wa dhambi. Awapo Waisraeli toba na msamaha wa dhambi. Sema Bwana Yesu, wewe ndiwe toba yangu, wewe ndiwe msamaha wangu, kwa jina la Yesu. Wewe ndiwe toba yangu na wewe ndiwe msamaha wangu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, wewe ni hekima itokayo kwa Mungu na haki na utakatifu na ukombozi wa maisha yangu. Sema Bwana Yesu, wewe ni toba yangu na msamaha wangu. Naomba toba, naomba msamaha, naomba utakaso wa roho yangu, wa nafsi yangu, wa mwili wangu. Sema Bwana Yesu, naomba unitakase roho yangu, nafsi yangu, mwili wangu, kwa jina la Yesu. Nakuja mbele yako kama kuhani wa familia yangu, wa kaya yangu, wa kabila langu, wa ofisi yangu, wa kanisa yangu, wa taifa langu. Nasimama mbele yako kwa ukuhani wa damu yako. Nakuja kuomba toba na msamaha kwa ajili yangu na kwa ajili ya familia yangu na watu wote ninaohusiana nao, mahali pa kazi, kanisani na nyumbani, katika jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, naomba toba, naomba utakaso wa maisha yangu yote. Naomba toba, naomba utakaso wa familia yangu. Sema Bwana Yesu, naomba unisafishe kwa damu yako, naomba unitakase kwa maji yako, naomba unioshe kwa Roho wako, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naomba nisamehewe ushahidi wowote wa dhambi zangu, uovu wangu na makosa yangu uondolewe mbele yangu na mbele yako, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila roho yenye ushahidi wa dhambi zangu na kila mtu mwenye ushahidi wa dhambi zangu na kila eneo lenye ushahidi wa dhambi zangu na kila kifaa chenye ushahidi wa dhambi zangu, naitia damu ya Yesu ikasafishe, ikatakase, ikaoshe kila eneo kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, nimekuletea udongo wa nyumbani kwetu, wa shuleni kwetu, wa chuoni kwetu, wa sokoni kwetu na wa maeneo yanayonihusu. Bwana Yesu, naomba utakaso wa hii ardhi, wa huu udongo. Yako matukio ninayoyajua na nisiyoyajua yaliyofanywa kwenye ardhi hii. Sema Bwana Yesu, naomba utakaso kila ushahidi mbaya kwenye ardhi hii, ninaitia damu yako. Sema Bwana Yesu, damu yako ilimwagika kama jasho wakati unaomba ili kuondoa ile laana ya Adamu. Mungu alimwambia, kwa jasho la uso wako utakula, na Yesu ukatoa jasho la damu ili kazi ya chakula isiwe ngumu, kwa jina la Yesu kwenye maisha yangu. Sema Bwana Yesu, naitia damu yako iliyomwagika kwa sababu ya taji ya miiba uliovikwa jioni ya leo, hiyo damu nafuta ile adhabu ya Adamu bustanini alipoambiwa michongoma na miiba itamzalia. Sema Bwana Yesu, Ya kupigwa mijeredi mwili mzima, kwa sababu Mungu alisema, kwa maana u mavumbi na mavumbini utarudi. Na mahali pengine Mungu akasema, nyoka utakula mavumbi. Na mahali pengine neno linasema, kwa kupigwa kwake mimi nimepona. Kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, naitambua damu yako ya mijeredi jioni ya leo. Sema Bwana Yesu, na ile damu iliyotoka mkono wa kulia na mkono wa kushoto kwa ile misumari, jioni ya leo naomba utakase mikono yangu na kazi za mikono yangu. Kwenye Ayubu unasema utaokolewa kwa sababu ya usafi wa mikono yako. Na mahali pengine kwenye Zaburi, atakayepanda katika mlima wa Bwana ni mtu mwenye moyo safi na mikono meupe. Katika jina la Yesu, naomba hiyo damu itakase mikono yangu kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, ulitoa damu miguuni, naomba hiyo damu itakase nyendo zangu, nyendo zangu. Sema Bwana Yesu, kila mahali nitakapokanyaga pafanikiwe, na kila mahali nitakapokwenda nipate faida. Na ikataa roho ya kutangatanga, na ikataa roho ya kuhangaika. Neno lako liwe taa ya miguu yangu, neno lako lilinde miguu yangu. Sema Bwana Yesu, ulipokufa walikuchoma ubavu, ikatoka damu na maji. Jioni ya leo natambua damu na maji vilivyotoka ubavuni, naomba vikafanye kazi kwenye ardhi yangu kwa jina la Yesu. Ile damu na maji ni chanzo cha familia, chanzo cha ndoa. Adam alilala usingizi, akatolewa ubavu, akaumbwa Hawa. Yesu alikufa, akachoma ubavu, ikatoka damu na maji. Jioni ya leo natambua damu na maji kwenye ndoa yangu na kwenye familia, kwenye ndoa yangu na kwenye familia, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Na hiyo damu yote ninaimwaga kwenye ardhi inayonihusu. Sema Bwana Yesu, naomba jioni ya leo ifanane kabisa na jioni yako ya mateso ambayo damu ilimwagika kwenye ardhi. Uchawi wote na uganga wote unaofanyika kwenye maisha yangu na ubatilisha kwa jina la Yesu. Kila roho inayonizuia na ing'oa kwa jina la Yesu, na kila ubaya unaoletewa na uondoa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naipatanisha ardhi ya kwetu kwa damu ya Yesu, ipatane na kusudi la Mungu. Kila madhabahu iliyojengwa na kila sadaka iliyotolewa kwenye ardhi yangu, jioni ya leo navunja vunja kila madhabahu, na haribu kila madhabahu, na ng'oa kila sadaka, nafuta kila neno lililotamkwa kwenye hizo madhabahu kwa jina la Yesu. Bwana Yesu, naomba uzima kwenye hayo maeneo. Nataka Uzima, nataka uzima, nataka uzima kwa jina la Yesu. Nataka uzima kwenye ardhi ya kwetu, kwenye ardhi ya kwetu, kwenye ardhi ya kwetu. Nataka uzima, nataka mafanikio. Mauti iondoke, mauti iondoke, mauti iondoke, mauti iondoke, kifo kiondoke, mapepo yaondoke, mizimu iondoke, uchawi uondoke katika jina la Yesu. Hilo giza liondoke, hilo giza liondoke. Nataka nuru, nataka nuru, nataka nuru, nataka nuru kwenye nyumba ya kwetu, kwenye mashamba, kwenye mifugo, kwenye biashara, kwenye ajira, kwenye ndoa yangu, kwenye familia yangu. Nataka nuru, nataka uzima, naomba uzima, naomba uzima. Bwana Yesu, naomba mafanikio. Naikataa roho ya kukwama, ya kukwama, mkwamo na uondosha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Watu wote wa hayo maeneo, wa hilo boma langu, wafunguliwe kokote waliko, kama wako Arusha, kama wako Kilimanjaro, kama wako Tanga, kama wako Babati, kama wako Dodoma, kama wako Morogoro, kama wako Singida, kama wako Mwanza, kama wako Mara, kama wako Tabora, kama wako Mbeya, kama wako Rukwa, kama wako Lindi, kama wako Unguja, kama wako Pemba, kama wako Kigoma, kama wako Katavi, kama wako Simiyu, kama wako Geita, kama wako Shinyanga, kama wako Kagera, kama wako Mara, kama wako Njombe, kama wako Iringa, kama wako Songwe, sema Bwana Yesu, kama wako Rukwa, nataka wafunguliwe. Kama wako Pwani, nataka wafunguliwe. Kama wako Dar es Salaam, nataka wafunguliwe. Kila ndugu yangu nataka afunguliwe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Jioni ya leo napeleka hukumu kwa Ibilisi na mapepo yake na majeshi yake na sheria zake na misimamo yake na ushahidi wake, nafuta kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Nawafungua ndugu zangu wote kwa jina la Yesu. Wazazi wangu, wazazi wangu wote wafunguliwe, walezi wangu wote wafunguliwe, wafadhili wangu wote wafunguliwe. Nataka haki zao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Sema Bwana Yesu, naomba waokolewe, naomba waokolewe kwa jina la Yesu, waondolewe kwenye mateso yote. Sema Bwana Yesu, wewe ni sadaka, wewe ni sadaka, wewe ni sadaka ya Mungu Baba kwa ajili yangu, kwa ajili ya familia yangu. Jioni ya leo, wewe Yesu ambaye ni sadaka, fungua watu wote wa boma langu, wa familia yangu, maisha yangu yafungue Yesu, kwa jina la Yesu na kwa damu ya Yesu. Sema Bwana Yesu, sadaka yangu ninayoileta naipatanisha na kila ndugu na kila jamaa na kila mpango ulio nao kwenye maisha yangu katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru. Wewe ndiwe Mungu peke yako mahali hapa, na hawa watu ni wako, na hizi familia zote ni zako. Wanaweza wakawa wamechoka, wanaweza wakawa wamekata tamaa. Jioni ya leo naomba Roho, umesema wanaomtumaini Bwana watapata nguvu mpya, watakwenda mbele wala hawatachoka, watapaa juu kama tai. Naomba nguvu mpya kwa ajili ya watu hawa, naomba nguvu mpya kwa ajili ya watu hawa, naomba nguvu mpya kwa ajili ya watu hawa. Na ikataa roho ya kukata tamaa, na ikataa roho ya kuchoka, na ikataa roho ya kuzira, na ikataa roho yoyote ya kuzimia Katika jina la Yesu. Naomba wakubali Bwana, kubali sadaka zao, kubali maisha yao, kubali kila kitu cha kwao. Naomba uwapokee Bwana. Tunapotoa sadaka, ninaomba wema wako uwafunike. Naomba wema wako. Wako wanafunzi hapa, wafaulishe. Wanafunzi wa shule za msingi wafaulishe, wa sekondari wafaulishe, wa vyuo wafaulishe. Wako watu hapa wanahitaji msaada wa kiuchumi, waongezee uchumi katika jina la Yesu. Baba, ninakushukuru wewe unapokea ibada hii, unapokea na sadaka hizi. Wapokee, wakubali watu hawa katika jina la Yesu. Amen.